Siwezi nikafanya kitu bila makubaliano. Ni lazima kitu kiwe na makubaliano. Mojawapo ya watu ambao wamefeli katika maisha haya ni wale ambao wamefanya vitu pasipo makubaliano. Mojawapo ya watu ambao wanaumizwa na mahusiano ni wale watu wameingia kwenye mahusiano bila makubaliano. Kitu kinachomata ni makubaliano. Hata kumtumikia Mungu tunamtumikia kwa kitu kimoja kinaitwa makubaliano. Na kushangaa wewe mtu wa Mungu unafanya kitu pasipo makubaliano. Mmoja sasa anajiuliza, leo kaka kachanganikiwa au? Sikiliza mtu wa Mungu, nikwambie mahali hapa. Kuna siri kubwa sana katika makubaliano. Machozi ya watu wengi sana yamesababishwa kwa sababu hawakuingia makubaliano, bali walifanya vitu pasipo makubaliano. Bali makubaliano siku zote huwa yanafanya wewe uwe salama, kwa sababu makubaliano yanabaki kama wewe, yanakulinda, yanakuwekea guard. Sasa nini nataka nikufundishe mahali hapa, mtu wa Mungu? Wacha nikuchukue nikupeleke kwa yule mwanamke kwenye familia ya Yuda, yule mwanamke mjane aitwaye Tamari. Amen. Tamari ilipofika wakati, kumbuka Amnoni wakati alikuwa akilala naye, ikifika wakati wa kumwaga anamwagia nje, ikifika wakati wa kumwaga anamwagia nje, mpaka Mungu akaamua amuue Amnoni. Tunapata kumwona Tamari yamkini alihuzunika sana moyoni mwake, kwa kuwa makubaliano yao yalikuwa ni nini? Makubaliano ni baba mkwe na Amnoni, ya kwamba muingilie huyu, alafu kisha muingilia huyu atakupa uzao, lakini hapakuwa na makubaliano juu ya Tamari na Amnoni. Tunapata kuona ni kweli Amnoni alikuwa analala na Tamari, lakini mwisho wa kumwaga anamwaga nje. Kwa hiyo lengo halikupata kutimia Tamari kupata uzao, tunapata kuona. Lakini mwisho wa siku Mungu akaamua amuue Amnoni. Lakini Mungu alivyomuua Amnoni, tunapata kumuona mzee Yuda akamfuata Tamari, akamwambia Tamari, Tamari. Tamari akasema yes, akalia kwa huzuni yamkini, akamwambia baba mkwe unasema nini? Akasema sikiliza Tamari, mkwe wangu mzuri, unamuona huyu Shela? Shela bado ni mdogo sana Tamari, kwa sababu ni mdogo naye asije akauliwa na Mungu. Basi ninakuomba kitu kimoja Tamari, urudi kwa baba yako. Shela akikua basi itakuwa ni baraka, nitaruhusu Shela akupatie uzao. Tamari akasema sawa baba mkwe, nimezingatia hilo, wacha niende. Miaka ikazidi kwenda, tunapata kuona Tamari akaona, mbona sasa mimi huku chini ninawashwa, mbona ninahitaji kitu fulani kiingie, mbona kama mwili uko unahitaji, na Shela mbona amekuwa mkubwa, na haya ndiyo makubaliano yetu. Baba mkwe yuko anajiuliza yamkini moyoni mwake, huyu baba mkwe vipi, aliniambia atanipatia Shela, miaka inazidi kwenda, Shela amekuwa mtu mzima, lakini mbona wanipi Shela? Yamkini alikuwa anajiuliza kwenye moyo wake. Napata kuona Tamari akasema hapana, hili vazi walilonivalisha, vazi la ujane, haki ya Mungu walai, hili vazi mimi nalitoa. Tunapata kumuona Tamari akatoa vazi la ujane akaliweka pembeni, akasema huu ni wakati wa makubaliano, no matter what, siwezi nikafanya kitu kisichokuwa na makubaliano. Akavaa ushungi wake unaonesha macho, akajivalisha kikahaba. Alipopata kusikia taarifa ya kwamba baba mkwe wake na Shela wanashuka kwenda Timna, akapata kuenda pale njia panda, akakaa sehemu fulani namna hii, anamtega, anajua hapa Shela leo lazima anase kingi. Mimi ni mwanamke ambaye ninaijua nafasi yangu, na kama niko ninaijua nafasi yangu, basi leo lazima kieleweke, hapa lazima niweke mapatano. Napata kuona baba mkwe ametoka zake huko, sijui alikuwa anapiga mluzi, I don't know. Alipopata kumwona mwanamke mmoja, baba mkwe akashtuka, pasipo kujua yule ni mkwe wake, akamfata. Alipomfata akamwambia, sikiliza, ninaomba niingie humo. Tamari akamwambia, unasemaje? Kwa sauti laini, unasemaje? Akasema, ninaomba niingie humo. Akasema, je, ukiingia utanipa nini? Mwanamke anajua mara ya kwanza nimepoteza pasipo makubaliano, leo sipotezi kitu, ni lazima niweke makubaliano. Akasema ehe, utanipa nini? Akasema unataka nikwambie nitachokupa? Nitakupa wanambuzi. Baba mkwe huyo akasema nitakupa wanambuzi. Tamari akasema mbona wanambuzi haujashika? Nipe cha kushikia, nipe kitu ambacho kitafanya mimi wewe niamini kama kweli utaleta wanambuzi. Baba mkwe akasema basi niambie wewe leani gani ambayo niweke. Tamari akamwambia niko ninaona hiyo pete, nipe pete. Baba mkwe akachomoa pete akampa, hajui kuwa ni mkwe wake, akampa pete. Akasema nipe na hiyo kamba ya muhuri, akampa kamba. Akasema na hiyo fimbo, akampa fimbo namna hii. Tamari akasema hapa sawa, una uwezo wa kulala na mimi. Tamari wakaingia katika chumba, akampa burudani, akampa burudani. Baba mkwe akatia mimba pasipo kujijua. Alivyomaliza akasema sawa, nitakuletea wanambuzi. Akaendelea na safari yake. Tamari akaondoka na mimba pasipo kujua naye ana mimba. Sasa siku zinazidi kwenda, tunapata kumwona mzee Yuda akapata kumtuma mtu kwamba bwana nenda ukampelekee Tamari mbuzi wake hawa. Alipofika ukampelekee yule kahaba aliyokuwa pale malangoni, hawa mbuzi, hawa ni mbuzi wake. Alipofika yule aliyotumwa akakuta yule binti hayupo. Akarudi akasema pale hapanaga kahaba, nimeulizia hapanaga kahaba. Baba mkwe akasema basi kama haina hivyo. Taarifa zikazidi kuenea baada ya miezi mitatu kusogea. Wanakunaku hawajawahi kosa toka kipindi hicho walikuwepoge. Taarifa zikaenda masikioni mwa mzee Yuda kwamba we umesikia habari, baba mkwe Una habari gani kwanza huko? Akasema habari ambayo iko huko, baba mkwe, wewe si Tamari ndo mkweo? Akasema ndo mkwe wangu huyo. Wakasema sasa tunataka tukwambie kitu kimoja, huyo Tamari mkwe wako ana mimba haramu anakuletea katika ukoo wako. Baba mkwe akashtuka kidogo, pa, ana mimba? Wakamwambia yuko na mimba. Baba mkwe akasema huyu afai kuishi, ni lazima anyongwe, ni lazima achomwe moto, hawezi akatuletea mimba haramu katika familia yetu. Tunapata kuona wakaenda wakamshika Tamari. Walivyomshika Tamari wakawa wanampeleka kumchoma moto, lakini Tamari walivyomshika akawa hana wasiwasi, kwa sababu anajua niliingia makubaliano. Alipofika mbele akasema, jamani, pozi kwanza, ninaomba nimtaje mwene mimba. Mwene mimba ni mtu mwene vitu hivi nilivyoshika. Mnaijua hii pete ni ya nani? Watu hawaijui pete. Baba mkwe akaona akashtuka kidogo, akasema mnaijua na hii kamba ni ya nani? Baba mkwe akashtuka akasema na hii fimbo ni ya nani? Baba mkwe pale pale akasema, jamani, huyo mwanamke anastahili kuliko mimi, kwa sababu nilimwahidi nitampatia Shela. Shela amekuwa mkubwa lakini sikumpatia, ana haki, hebu mwachilieni awe hai. Ninakuja kwenye maisha yako wa Mungu. Ni mambo mangapi umeingia leo yako yanakutesa kwa sababu haukuingia makubaliano? Ni wangapi leo wamefungwa ni kwa sababu walinunua simu za wizi, hawakuingia makubaliano. Unaponunua hata simu ya wizi, my dear, nendeni polisi, mwambie hii simu ni ya kwako, andikishaneni kabisa. Polisi pale, andikishaneni, ingia makubaliano. Usipoingia makubaliano na vitu, my dear, hautaona mkono wa Mungu. Mwisho wa siku ndo wale ambao unasikiaga Mungu hayupogu. Umeingia kwenye mahusiano, umeingiza moyo wako, wenzio wanawekeza fedha, wewe unawekeza moyo, na maandiko yamesema ulinde moyo wako kuliko kitu chochote. Umeingia kwenye mahusiano moja kwa moja bila makubaliano, ukachomoa limoyo ukawekeza moyo pa. Leo uko unalia, chumba chako kimejaa machozi, unalia. Unapoingia kwenye mahusiano uwe na mikakati. Unapata kujifunza kwa Tamari. Tamari aliingia kwa mikakati. Unataka ulale na mimi, utanipa nini? Anapokuja mwanaume kwako kukwambia ninakupenda sijui nini, mwambie ehe, future husband ndio wewe, sawa, nimekubali. What next future husband? Baada ya huko kunitongoza nini kinafata? Anakaa kinafata. Mwambie wewe ni Amnoni bwana, pita kushoto, wacha niendelee kulia nikaone mkono wa Mungu mbele. Kuna siri katika makubaliano. Jambo lolote ambalo unalifanya hakikisha unaingia makubaliano, na yale makubaliano uwe umeridhia, utaona mkono wa Mungu. Unajua kuna saa nyingine tunajazana makanisani, tunaomba sana, kumbe ni sisi tu tumepotoka, tunafanya vitu pasipo makubaliano. Mpumbavu ni yule ambaye anaanza kuhoji fimbo ya kaka wa madhabahuni, ile fimbo ina nini? Ile fimbo ina nini? My dear, kuna makubaliano. Ishi na makubaliano.